Za asubuhi, mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti yetu ya leo Februari 3, 2016. Mezani kwangu ninalo gazeti la Mwananchi, lakini pia ninalo gazeti la Thecitizen. Jina langu naitwa Tumaini Msoya Kibiki, karibu tuanze sote. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti letu la Mwananchi inasema serikali yafunga mikanda, mikutano ya bodi, huduma za bima, mashirika ya umma, ununuzi wa bidhaa, usimamizi wa sheria, matengenezo, mishahara hewa, matumizi mabaya, ununuzi wa magari, serikali yafunga mikanda. Ni habari ambayo inatokana na waziri kuwasilisha mwelekeo wa bajeti bungeni mjini Dodoma. Habari nyingine inasema balozi wa Norway aitembelea CUF Zanzibar, BAKWATA dawa unga mkono uchaguzi Zanzibar, jaji mkuu asema mahakama ya mafisadi mbioni, Mataka atwisha zigo bodi ya ATCL, ahadi ya JK yazua maswali bungeni. Ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema wabunge Ukawa CCM waibana serikali, funga mkanda wa kuna wasomi. Ni habari ambayo imetoka ukurasa wa mbele wa gazeti letu la Mwananchi. Mbowe atoa mwelekeo wa baraza kivuli. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema hatimaye aliyefia India azikwa. Mamia ya watu jana walijitokeza katika mazishi ya Abel Machanga aliyefariki katika hospitali ya Columbia Asia India, aliyokuwa akipatiwa matibabu na maiti yake kuzuiliwa kwa mwezi mmoja. Jaji mahakama kuu ya mafisadi kipaumbele, ni habari ambayo imetokea ukurasa wa kwanza. BAKWATA da yaunga mkono marudio ya uchaguzi Zanzibar. Habari hii pia tumekutana nao kwenye ukurasa wetu wa kwanza wa gazeti letu la Mwananchi. Washauri spika wa bunge asitokane na vyama vya siasa. Kutokana na migongano inayoendelea bungeni kati ya wabunge wa upinzani na wale wa chama tawala, wadau wamesema katiba mpya itakayoruhusu upatikanaji wa spika kutoka nje ya vyama vya siasa ndio suluhisho la suala hilo. Familia ya rubani kuendeleza vita dhidi ya majangili nchini. Kufuatia kifo cha rubani, familia yake imeanzisha mfuko wa kuchangia kwa njia ya mtandao ili kupambana na suala la ujangili hapa nchini. Habari nyingine ni ile inayotokea ukurasa wa mbele, inasema balozi Norway aitembelea ofisi ya CUF. Ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema Simba Yanga kusaka ubingwa kilomita 25,000. Ni umbali ambao timu hizo zitalazimika kusafiri katika michezo yake mikoani. Ukizubaa imekula kwako, ni mchaka mchaka kila kona ligi kuu leo. Habari hizi ndio ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Ninaweka kando gazeti la Mwananchi, nachukua gazeti la Thecitizen. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti la Thecitizen inasema wateja wapinga mamlaka ya EWURA, wapanga kulitaka bunge lipunguze mamlaka ama lifumue EWURA. Kuna habari nyingine inasema wabunge wataka kutengenezwa kwa reli ya kati, vinginevyo watazuia bajeti. Ukurasa unaofuata gazeti la Thecitizen. Habari nyingi hapa naziona zimetokea ukurasa wa kwanza, lakini kuna habari nyingine inasema ofisa uhamiaji afikishwa kizimbani kwa tuhuma za rushwa ya shilingi milioni 12. Habari nyingine inasema wabunge waikaba kwa serikali ni baada ya agizo la serikali la kutaka mamlaka zote za serikali za mitaa kupeleka fedha benki kuu. Ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Thecitizen, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema Simba Yanga uwanjani leo, Simba Yanga uwanjani leo. Na huo ndio mwisho wa magazeti yetu. Leo tulikuwa nao magazeti mawili, Mwananchi na Thecitizen. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, baada ya kukuchambulia magazeti yetu ya leo, studio na mgeni kaka Badru Kimwaga, karibu sana kwenye studio zetu.
Shukrani sana.
Badru yeye ni mchambuzi na ni mwanahabari nguli wa masuala ya michezo. Kaka Badru, Simba na Yanga kusaka ubingwa kilomita 25.
Ndio.
Vipi mwelekeo wa Simba na Yanga unauonaje kwenye hii ligi kuu?
Kusema kweli ligi ya msimu huu imekuwa mtihani mkubwa. Kwa upande wa Yanga, Yanga inaonekana ina nafasi kubwa kwa maana kwamba imepoteza mechi yake iliyopita na Coastal Union. Lakini bado ingawa mechi ya leo anaenda kucheza na Prison, mechi ngumu kwao kwa sababu kufungwa mechi ya Mkwakwani inaweza ikapunguzia morali wachezaji, na pia Prison ya msimu huu ni tofauti na msimu uliopita ambao ilinusurika kushuka daraja. Lakini kwa upande wa Simba, baada ya kumpata kocha Jackson Mayanja kutoka Coastal Union, amebadilisha timu. Timu imeonekana katika mechi zake 4 mfululizo wameshinda, zikiwemo 3 za ligi kuu na moja ya FA. Na kama wataenda na mwendo huu, kuna hakika msimu huu tukashuhudia vitu tofauti tulivyokuwa tunaifikiria mwanzo ligi inapoanza.
Zanzibar kuna mvutano, pata nishika nikushike kwenye lile shirikisho.
Ndio. Ndio.
Vipi huku kwetu ligi kuu inaendeleaje kwa ujumla kwa timu zote?
Tofauti na Zanzibar. Zanzibar inaendeshwa na kamati tangu mambo ya mgogoro kwenda mahakamani, lakini upande wa bara kusema kweli ligi inaenda vizuri, na labda tu kwa sababu tunaelekea hii ni raundi ya duru la pili kuelekea lala salama, ni lazima waamuzi wawe makini, kwa sababu kumekuwa na tatizo la kulalamikiwa waamuzi, ingawa kuna wakati wengine makocha, wachezaji na hata viongozi wamekuwa wamefanya kama chaka kwa laumu waamuzi kutokana na kwamba timu zao hazifanyi vizuri, lakini ukweli waamuzi lazima wawe makini ili tupate mabingwa au wawakilishi wazuri na hata timu zipate ushindi uwanjani kihalali bila kuonewa.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Wakati mwingine tukikukaribisha usisite kuja.
Shukrani, wala usijali, tuko pamoja.
Karibu sana. Asante.
Asante.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, na huo ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Tulikuwa na magazeti mawili mezani, Mwananchi na Thecitizen. Usisite kupata nakala yako kwenye maeneo ambako magazeti haya yanauzwa. Wakati mwingine kesho tuungane tena asubuhi muda na wakati kama huu. Asante na karibu.